Tukae.
Haha, yes.
Hii ndiyo hali Mungu anapenda makanisa yote yawe namna hii. Tukiingia kanisani liwe tamasha kila siku. Haleluya! Dunia iko mahali pabaya, dunia inalia, dunia inateseka, mpinga Kristo yupo kazini. Ndio maana sehemu zingine makanisa yanafungwa. Nilikuwa naongea na wenzangu huko Marekani, hata kwenda kanisani hawaruhusiwi. Ukienda pahali popote lazima uwe umefunika pua na mdomo, lakini sisi tunamshangilia Bwana. Haleluya, haleluya! Una neema, nasema una neema. Itumie neema ulio nayo, itumie neema ulio nayo, itumie neema ulio nayo. Amezaliwa mtoto, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Haleluya! Unahangaika nini? Huyu mtoto ni kwa ajili yako. Ana majibu yote yanayokutesa, ana majibu yote juu ya maisha ulionayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ametupa nafasi tena katika siku ya leo tukutane mbele zake. Ulimwengu upo katika hali mbaya, nawaambia. Nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja yuko Uingereza, anasema walipoangalia ile statistic ya watu wanaokufa kwa damu kuganda tu, unakuta tu damu yako imeganda kwa ghafla, wanakufa. Nataka nikwambie, shetani ana mpango mbaya kwa dunia. Shetani ana mpango mbaya kwa dunia. Anajua Yesu amekaribia kurudi, kwa hiyo anatumia kila mbinu kuua watu kwa haraka, kuwamaliza watu kwa haraka. Sema nakataa katika jina la Yesu, nitakufa kwa wakati wa Bwana. Haleluya! Shetani anataka wamalize watu haraka haraka, maana uamsho unaokuja kwa lala salama sio wa kawaida, sio ya kawaida. Kuna uamsho unakuja, hata shetani anajua. Ndio maana anatumia staili zozote, anataka azitumie hata hospitali kukumaliza, anataka atumie kila staili kukumaliza. Sema nakataa, sema nakataa, nimewekwa kwa ajili ya injili ya lala salama, ambayo utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Hili ndilo neno ambalo Bwana amenipa siku ya leo, kwamba nikwambie tupo kwenye nyakati za mwisho, na Mungu kila kipindi kuna ahadi yake aliyoitoa. Bwana asifiwe. Katika kipindi hiki cha mwisho alitoa ahadi kwamba ule wakati wa mwisho kabisa kuna utukufu nimeuachilia, kuna utukufu nimeuachilia, kuna mafunuo nimeachilia, kuna nguvu nimeiachilia, kuna uweza nimeuachilia ambao utakuwa ni mkuu kuliko kipindi chochote kile ambacho kanisa limewahi kuwepo hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nikiomba Mungu anipe ujumbe, nikakuta tu ameniambia utukufu wa nyumba hii. Bwana asifiwe. Na hili tunalipata katika kitabu cha Hagai. Hagai mlango wa 2 mstari wa 9. Tunaanzia mstari wa 5. Anasema, kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hili ni neno ambalo Mungu alikuwa anaongea kupitia nabii Hagai, akiongea naye juu ya matengenezo ya kanisa, juu ya matengenezo ya hekalu. Labda nikupe Agano la Kale lilikuwa na maana gani na kwetu leo ina maana gani? Bwana asifiwe. Mambo yaliyosemwa kwenye Agano ya Kale yalikuwa yanatuonyesha picha itakavyokuwa. Wakati huo manabii walikuwa wakitoa unabii kwa kipindi hicho. Hapa nabii Hagai alikuwa yuko utumwani. Sasa ikatokea uamsho, wanatakiwa warudi wakalitengeneze hekalu la Bwana. Bwana asifiwe. Walikuwa manabii watatu, Zakaria, Hagai na Malaki. Hawa manabii ndio walikuwa wanatoa habari hiyo, jinsi ya kulitengeneza nyumba ya Mungu, jinsi ya kulifanya hekalu la Mungu likae sawa sawa. Walipewa ujumbe huu. Ukiangalia Zakaria anasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Anamwambia Zerubabeli. Zerubabeli ndio alikuwa mtawala wa kipindi hicho, ambaye anatakiwa wakajenge kuta za Yerusalemu ambazo zilibomolewa. Bwana asifiwe. Hayo yote yalifanyika katika kipindi hicho, katika kipindi chao, lakini japokuwa yaliandikwa, yana maana kubwa kwetu sisi. Manabii walipokuwa wakisema, walikuwa wanaongea na watu wa kipindi kile, lakini yale maneno yalikuwa na nguvu mpaka leo. Bwana asifiwe. Ukiangalia juu ya Yesu kutolewa msalabani, tayari Mungu alifanya Ibrahim kumtoa Isaka. Lile lilikuwa ni fumbo tu kwa ajili yetu leo. Bwana asifiwe. Ndivyo ulitazame Agano la Kale. Kila kilichosemwa Agano la Kale kilikuwa kinamaanisha kitatimia kwenye Agano Jipya. Sisi tunaishi kipindi ambacho mambo yako live live, sio kwa mafumbo tena. Bwana asifiwe. Sasa katika kipindi hiki Hagai alikuwa anatoa unabii kwa ajili ya wana wa Israeli kwamba ni wakati wa kulijenga hekalu, ni wakati wa kuijenga nyumba ya Mungu, pamoja na hali wanaopitia, pamoja na mambo magumu wanayokutana nayo, pamoja na changamoto walizo nazo, ni wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Huu ujumbe ni kwa ajili yetu leo. Ninaposema nyumba ya Bwana, maana yake ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ni nyumba ya Mungu. Unatakiwa kujijenga, kukaa sawa sawa na Mungu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu, ili kile Mungu alichokikusudia, kile Mungu alichokipanga kwa ajili yako kitimie. Unajua kila mmoja aliyekuja hapa duniani, Mungu ana mpango na wewe. Bwana asifiwe. Hebu jishike kifua chako, sema Mungu ana mpango na mimi. Mungu ana mpango na mimi, na ndani yangu anakaa Mungu. Mimi ni nyumba ya Mungu. Haleluya! Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo naamini utanielewa ninapozungumza kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Binadamu wa kizazi hiki anazo nguvu kubwa za Mungu kuliko za Agano la Kale, kuliko akina Petro, Yohana, akina Paulo. Watu wa kizazi tulicho nacho wanayo nguvu kubwa kwa ajili ya kuleta mabadiliko kwenye dunia hii. Ndio maana adui anajua vitu ulivyo navyo wewe, anajaribu kukudhoofisha, anajaribu kuiharibu hiyo DNA yako. Ndio maana kampeni zote hapa duniani zote zinakutisha wewe kwamba kuna mauti, kuna mauti, hiyo mauti itakumaliza mpaka udungwe kitu fulani. Nasema Yesu ndiyo jibu.
Nasema Yesu ndiyo jibu. Yesu ndiyo jibu. Na sisi kama kanisa hatutanyamaza kimya. Sisi kama kanisa hatutanyamaza kimya. Lazima Yesu atukuzwe. Kama yamewashinda wao huko juu, hapa wamepiga breki. Haleluya! Haleluya! Alichokuwa anaongea mzee Gideoni pale ni kitu halisi. Kule kwa wenzetu ambao ndio walituletea Injili, sasa hivi wamechanganyikiwa. Wamechanganyikiwa kabisa. Jana nikawa naongea na rafiki yangu mmoja yuko Marekani. Akaniambia, ndugu yangu, naomba nisaidie kuomba. Hali ni mbaya hapa. Mtoto wangu wa kuzaa ni mdogo tu, ninamfahamu. Namwambia habari za Mungu, anasema baba, hayo ni mambo yako wewe, lakini mimi ujinga huo sitaki. Mtoto nikamuuliza ni yule fulani, anasema ndio yeye. Unajua ni nini kinaendelea? Anga limekamatwa. Hawawezi tena kumwabudu Mungu kwa raha namna hii. Sasa wanajaribu kusakizia na kwetu tuende kama wao. Hali halisi ni kweli hayo mambo yapo. Kuna magonjwa yanaendelea ya ajabu ajabu. Nimetoka Mbeya, tulikuwa na harusi kule ya mdogo wangu. Nikashangaa wote waliotoka kwenye harusi, yani wanaugua homa za ajabu ajabu. Na mimi nikajisikia hiyo homa inakuja kuja kabisa, yani unaisikia kabisa kama vile unavalishwa koti. Sasa kwa sababu mi naona kwenye ulimwengu wa roho, naona kama mtu anakuja ananivalisha, miguu inaanza kugonga hapa, inakuja. Nikamwambia we, sio mimi, tafuta namba nyingine. Haleluya! Haleluya! Ni lazima tumkatalie shetani. Ukimwendekeza nakwambia utapelekwa mochwari. Usimwendekeze popote pale. Kuna roho ya mauti imeachiliwa. Kuna roho ya mauti imeachiliwa. Usisikie hizo breaking news. Sasa hivi ni wakati wa kusikia good news. Haleluya! Sio wakati wa kusikiliza breaking news, zitakuvunja vunja mpaka uchanganyikiwe. Huu ni wakati wa kusikia good news. Habari njema zitahubiriwa kwa kila kiumbe. Huu ni wakati wa kuhubiri habari njema. Wakati taarifa za habari zinatoa matishio yao, sisi tutaendelea kuhubiri habari njema ya kwamba amezaliwa mtoto, amezaliwa mtoto, ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili yetu. Ni Mungu mwenye nguvu, ni mshauri wa ajabu, ni Baba wa milele. Haleluya! Hata watishe kiasi gani, waseme sasa hivi wamekufa 1000, sasa hivi wanakufa kila dakika. Oh, Zaburi 91 anasema kushoto wakianguka 1000, kulia wakianguka 10,000, mimi nitasimama na kusonga mbele. Haleluya! Haleluya! Biblia inasema katika Hagai mlango wa 2 mstari wa 5, kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa katikati yenu, msiogope. Hebu mshike mwenzako mwambie usiogope. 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 Mungu aliyekutoa Misri, Mungu aliyekutoa kwenye dhambi, usiogope. Ahadi yake iko pale pale, haijapungua hata nukta moja. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Bado uwezo wake haujabadilika. Bado uwezo wake haujabadilika. Haleluya. Mstari wa 6 anasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi. Oh my God. Mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Haleluya. Anasema anakwenda kutikisa ulimwengu, anakwenda kutikisa mpaka baharini, anatikisa mpaka nchi kavu. Unafikiri anatikisa kwa ajili ya nini? Anatikisa kwa ajili ya nini? Kuna mambo yamefanyika humo duniani. Bwana asifiwe. Mstari wa 7 anasema, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote Vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Nyumba ipi? Hebu ionyeshe hiyo nyumba, nataka uionyeshe. Nyumba gani? Nyumba gani? Nyumba gani? Haleluya! Sikia, nasikia raha. Wewe unasikia raha ninayosikia? Mbona umenuna? Haleluya! Anasema nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Nasema pesa sio mali ya Freemason, pesa sio mali ya Bill Gates, pesa sio mali ya Umarekani, pesa sio mali ya Waingereza, pesa sio mali ya wazungu. Acha kuwatumainia wao, ni mali ya baba yako. Haleluya! Ni mali ya huyo mtoto aliyezaliwa, ni mali yake. Alizaliwa kimaskini, alizaliwa kwa aibu, alizaliwa kiasi kwamba hakuna ambaye angeweza hata kumtambua, lakini aibu yote ile ilikuwa kwa ajili yako. Utoke kwenye utumwa ulio nao, utoke kwenye mateso ulio nayo, utoke kwenye shida ulio nayo, ili uingie katika ufalme wake.